Golikipa nambari 1 kutokea katika kikosi cha Young Africans, namzungumzia Djigui Diarra ambaye amekuwa na performance nzuri sana katika michuano mbalimbali akiwa na klabu yake ya Young Africans. Nazungumzia michuano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika pamoja na michuano ya ndani, nazungumzia ligi kuu ya NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup. Amekuwa na performance nzuri sana kwa hakika, ambapo siku hii ya leo acha tuzungumzie rekodi za Diarra katika michuano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Na usishangae mara baada ya michuano hiyo ya kimataifa ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika ambayo ndiyo mashindano ya pili kwa ukubwa hapa barani Afrika, Djigui Diarra akiibuka kipa bora katika michuano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika, ambapo Djigui Diarra kuelekea katika fainali ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika, ambapo atakuwa akiumana dhidi ya kikosi cha USM Algeria, ambapo amefananishwa ama anashindanishwa na rekodi za golikipa kutokea katika kikosi cha USM Algeria, ambapo rekodi zao kama zinataka kufanana fanana hivi, ila golikipa huyo wa Young Africans anaweka utofauti. Moja kwa moja nikupeleke katika hizo rekodi ambazo nazizungumzia hapa, ambapo magolikipa wote hawa wawili, Djigui Diarra amecheza mechi 9 huku golikipa wa USM Algeria akiwa amecheza mechi 10. Utaona hapo tofauti yao ni mechi moja. Pia magoli ambayo Djigui Diarra ameruhusu ni magoli 5 tu, huku golikipa huyu Ben Bot akiwa ameruhusu jumla ya magoli 8. Saves za Djigui Diarra ni 19, za golikipa USM Algeria ni 22. Utaona jinsi gani safu ya ushambuliaji ya ulinzi ya Young Africans ipo poa sana, umeona. Twende pale katika catches, tukienda katika punch, Diarra ana 4, golikipa USM Algeria ana 5 katika catch, 5 kwa 6 Djigui Diarra akiwa ameongozwa katika kipengele hiko, na jumla clean sheet zao ni 5 kwa 5. Tutaona jinsi gani Diarra ameweka ule utofauti kati yake na golikipa huyo Bentom kutokea katika kikosi cha USM Algeria. Please subscribe YouTube channel hii for more update.